Halo, habari. Karibuni tena kwenye kipindi cha afya na Royal Polyclinic. Leo tutazungumza kuhusu kipimo cha full blood picture au cell blood count. Karibuni tujifunze pamoja. Full blood picture au cell blood count ni kipimo cha maabara kinachopima damu, tukiangalia seli za damu aina zote tatu, seli nyeupe ambazo ni white blood cells, tunaangalia seli nyekundu ambazo ni red blood cells, tunaangalia pia chembe sahani au tunaita platelets. Kwa hiyo tukipima kipimo cha FBP au CBC wengine wanaita, tunazidi kuangalia zaidi hizo seli za damu na zinavyofanya kazi. Tunaangalia hizo white blood cells, tunaangalia red blood cells na platelets. Kwenye white blood cells tunatarajia zaidi kuona zile mgawanyiko wake zile tunaona. Nitazungumza zaidi kitaalamu kwa sababu Kiswahili kinakuwa changamoto na hizi lugha za kisayansi. Kwa hiyo tunazungumzia zaidi zile granulocytes na agranulocytes kwenye white blood cells, ambazo kwenye granulocytes tunakuwa tuna basophils, kuna neutrophils na eosinophils. Alafu kwenye agranulocyte tuna monocytes na lymphocytes. Zote zina umuhimu wake katika damu na zina react kutokana na ugonjwa husika. Tukija kwenye red blood cells tunaangalia zaidi wingi wa damu ambao ni HB, tunaangalia MCV ambao tunaita mean corpuscular volume, tunaangalia pia hematocrit. Alafu pia tunaangalia chembe sahani ambao platelets, tunaangalia zaidi kuhusu hizo chembe sahani ziko nyingi kiasi gani au ziko ndogo kiasi gani na zinamaanisha nini. Kwa hiyo daktari anapotuma kipimo cha FBP au CBC analenga zaidi kujua changamoto yako ipo kwa kiasi gani, kwa sababu tayari atakuwa ameshasikiliza historia yako na anataka kujiridhisha zaidi kutokana na hicho kipimo. Tushaona tayari kwamba kwenye full blood picture tunaangalia hizo seli nyeupe, seli nyekundu za damu na chembe sahani. Kwa hiyo kama nilivyoeleza hapo nyuma, seli nyeupe tunazo hizo granulocyte na agranulocyte. Kwa hiyo zote hizo zinakuwa zina indication kutokana na ugonjwa husika. Tunasema kwa mfano neutrophils, daktari anataka kuona zaidi kama kuna infection ya bacteria, bacterial infection. Kuja kwenye hizo eosinophils na basophils tunataka kuangalia kama kuna parasitic infections na tunasema labda wakati mwingine viral infection pia inaweza zikachangia au pia allergies na vitu kama hivyo. Ukija kwenye monocytes ni bacterial infection mara nyingi pia. Lymphocytes zaidi tunaona viral infection, mfano mtu tunatarajia mtu labda atapata pneumonia. Kwa hiyo daktari zaidi ataenda kuangalia hizo lymphocytes zitakuwa ziko kiasi gani na granulocytes. Ukija kwenye chembe nyekundu za damu ambazo ni RBC, daktari anataka kuangalia pia kwamba wingi wako wa damu ukoje, HB. Mfano mtu labda mjamzito au ukipata labda infection kiasi fulani wingi wa damu unaweza ukashuka. Kwa hiyo daktari zaidi anafanya FBP pia kuona kama wingi wa damu uko kiasi gani na ili aweze kufanya management kutokana na huo wingi wa damu. Kwa sababu pia kuna kipimo cha MCV katika RBC hapo pia. MCV zikiwa juu zinaonyesha una upungufu wa madini chuma kiasi gani, au zikiwa chini pia una upungufu wa madini chuma kiasi gani. Ukija pia kwenye platelet au chembe sahani, daktari pia anataka kujua kama zikiwa juu platelet zinaashiria baadhi ya magonjwa au zikiwa chini zaidi zinaashiria baadhi ya magonjwa. Kama sasa hizi tuna ugonjwa wa dengue au tunaita dengu, ambao zaidi platelets zikiwa chini zaidi, daktari inampa alert kwamba mgonjwa huyu anaweza akawa pia na homa ya dengue. Kwa hiyo hiyo ni overview au ni mtazamo wa haraka kutokana na hicho kipimo cha FBP. Kwa hiyo kwa ujumla ni kipimo ambacho ni muhimu zaidi kwa sababu kinampa daktari mwongozo wa matibabu na kugrade dawa, atoe dawa dozi kiasi gani. Lakini FBP pia, FBP tu haitoshi kumtibu mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa anatakiwa apime kipimo hicho cha FBP, lakini pia daktari amsikilize mgonjwa ili aweze kutoa suluhisho au diagnosis ya ugonjwa husika. Kwa hiyo niwakaribishe sana Royal Polyclinic, mkutane na madaktari, wawasikilize kwanza, waandikie kipimo hiki kizuri kabisa, tukifanya vizuri maabara na uweze kutibiwa tatizo kutokana na vipimo vitakavyokuwa vimetoka. Hiyo ni overview kuhusu kipimo hiki cha FBP au cell blood count. Kwa hiyo ni kipimo ambacho tunakipima pia hapa Royal Polyclinic. Ni kipimo ambacho ni regular test, inafanyika nadhani kila siku. Kwa hiyo nilitaka ni share na nyie kuhusu kipimo hiki na umuhimu wake na jinsi kinavyofanya kazi. Kwa kipimo hiki na vipimo vingine msisite kuja Royal Polyclinic. Tupo Ilala Bungoni karibu na kituo cha Msaada Garage. Muda wote masaa 24 tunafanya kazi. Kwa video hizi na mwendelezo wa video zingine usisahau kusubscribe, kugusa alama kengele ili kupata notification ya vipindi vizuri endelevu kuhusu afya na Royal Polyclinic. Asanteni sana.